Mwandishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga. Karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo sehemu ya pili. Jua lilikuwa limeteremka chini ya vilima vya kijiji vya Kitandililo wakati Sikitu alipovuka lango la kasri kubwa la kifalme. Milango mikubwa ya dhahabu iliyofungwa nyuma yake kwa kishindo kilichotangazwa kama ukumbusho wa gereza lake la milele, gereza la kifalme. Lakini leo Sikitu alikuwa na lengo. Maneno ya daktari mpya kijijini yalikuwa yamefika masikioni mwake, na hamu yake ilikuwa ni kutaka kujua kwamba huyu mtu ni nani, ana vitu gani, na amekuja hapa kijijini kwa ajili ya kufanya kitu gani. Hivyo hamu yake haikuweza kuzuiliwa. Sikitu binti mfalme aliyefungwa ndani ya kuta za kasri la baba yake alikuwa amesikia mambo mengi kumuhusu daktari huyo kijana aliyeitwa Jonathan. Kulikuwa na uvumi mwingi kwamba alikuwa ni mwenye huruma, mwenye ujuzi na kazi yake, na ambaye alidhamiria kuwasaidia wanakijiji wale. Mara chache sana Sikitu aliruhusiwa kujichanganya na raia wa kawaida, lakini mtu huyo alionekana kuwa tofauti na yeyote aliyewahi kumjua. Sikitu alijificha kwa mavazi rahisi ambayo huwezi ukayagundua, gauni lililokuwa na rangi zisizo na makeke ili kuficha utambulisho wake. Cheo chake cha kifalme ama cha mtoto wa kifalme kilihitaji kubaki siri. Kama mtu yeyote angelijua kuwa ni nani, uwepo wake mahali hapo ungeibua maswali mengi. Alikuwa na moyo wenye shauku. Alitembea kwenye soko katikati ya pilikapilika nyingi za watu, akikaribia kliniki ndogo ya Jonathan iliyoko pembezoni mwa kijiji. Kliniki hiyo haikufanana kabisa na kasri, lakini ilikuwa na haiba fulani rahisi yenye kuvutia, ikiwa na mizabibu iliyopandwa kwenye kuta za mawe na harufu ya mimea ikienea angani. Alipoingia ndani, Sikitu alishangazwa na joto la mazingira hayo. Kuta za mbao zilizopambwa kwa mabango yaliyobandikwa rangi na mikono na rafu zilizojazwa mimea ya tiba zilionekana tofauti na baridi isiyo na utu wa kumbi za kifalme. Alisimama kwa muda mlangoni akichungulia ndani, huku akiwa akionekana ni mtu ambaye alikuwa na tafakari nyingi sana. Jonathan alikuwa amesimama nyuma ya kaunta ya mbao akikagua mkusanyiko wa mimea kwa makini. Mgongo wake ulikuwa umeelekezwa sehemu ambapo Sikitu alikuwepo, lakini Sikitu alihisi ni mvuto wa ajabu, uhusiano usioelezeka ambao haukueleweka kabisa kwa Sikitu, kwamba alikuwa anavutwa na kitu gani? Ninaweza kukusaidia? Sauti ya Jonathan ilikuwa tulivu, nzito na thabiti. Alikuwa amegeuka kumtazama Sikitu. Sikitu alishtushwa sana na joto la sauti ile ya Jonathan. Haraka haraka alijikakamua akasema, ninahitaji dawa ya kuondoa maumivu ya kichwa. Alisema sauti yake ikiyumba kidogo, ni kama mtu vile mwenye hofu, yani kama na kigugumizi. Ombi lake lilikuwa rahisi sana, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na maumivu ya kichwa. Alikuja si kwa ajili ya dawa, bali alikuja kutafuta kitu kisichoeleweka. Alikuja kutafuta kumfahamu sana huyu Daktari Jonathan ni nani na anafanya nini, kama ambavyo nimekwisha kuelezea. Njia ya kutoroka maisha ya majukumu ya kifalme, lakini pia alikuja kuangalia ladha ya kitu cha tofauti. Alikuja kuangalia ladha ya kitu halisi. Alikuja kuangalia, je, anaweza akapata ladha ya mapenzi ya kweli kutoka kwa Jonathan. Jonathan alitikisa kichwa kwa uthibitisho, uso wake ukiwa wa dhati. Hakika, tafadhali naomba uketi Sikitu, nitakuandalia kitu kizuri kwa ajili ya kukuponyesha kichwa chako. Sikitu aliketi kwenye kigoda cha mbao akihisi joto ya mazingira iliyomzunguka Jonathan. Jonathan alipokuwa akisogea huku na kule akichanganya mimea mbalimbali, Sikitu alichunguza maelekezo ya kliniki hiyo. Ingawa ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa ni safi na imepangwa kwa mpangilio mzuri. Huyu ni mgeni kijijini, sio eh? Sikitu alimuuliza Jonathan kwa shauku kubwa, akitaka kujua kitu. Jonathan alimwangalia kwa tabasamu laini. Ndiyo, nimekuja. Nimekuja kuungana tena na familia yangu, nimekuja kuungana tena na ndugu zangu, lakini zaidi nimekuja kuwasaidia watu wa hapa. Mimi nimetoka mjini, lakini nimekuwa nikivutwa sana na maisha ya vijijini. Maisha ya vijijini kuna amani, maisha ya vijijini kuna watu wazuri wenye upendo, maisha ya vijijini kuna watu ambao ni wa kweli, maisha ya vijijini kuna watu ambao kwa kweli maisha yao yananivuta sana. Ndio sababu ambayo imenifanya niweze kufika katika kijiji hichi. Maneno yake yalifanya Sikitu akatabasamu. Sauti yake ilibeba aina fulani ya ukweli ambayo Sikitu hakuzoea kusikia. Nadhani kijiji kimebahatika kuwa na wewe, alisema kwa upole Sikitu. Sio wengi ambao wanajitolea kuja kutoka mjini na kuja kutusaidia. Jonathan alitikisa kichwa. Mara nyingine tunahitaji sana Sikitu kuangalia zaidi ya maslahi yetu binafsi. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kusaidia wengine, haijalishi anatoka wapi. Haijalishi umetoka mjini, una nafasi ya kusaidia wengine. We just serve just because of humanity. Tunasaidia wengine kwa sababu tu ya ubinadamu. Mazungumzo haya yalibubujika kwa urahisi, tofauti kabisa na mazungumzo ya kirasmi ambayo Sikitu alikuwa akiyazoea mara nyingi. Jonathan alimpa Sikitu chupa ndogo iliyojazwa mchanganyiko wa mimea. Akamwambia, hii itasaidia sana kuondoa maumivu ya kichwa. Ni mchanganyiko wa mnanaa na lavenda. Sikitu alichukua vidole vyake vilimgusa Jonathan kwa muda mfupi. Mguso huo ulileta mshtuko wa ghafla moyoni mwake, na akaangalia pembeni akiwa hajui kitu gani ambacho alikuwa anakihisi, akiwa hajui kitu gani ambacho alikuwa anakitamani kutoka kwa Jonathan. Asante, alisema kwa sauti ya chini sana. Jonathan alimjibu, karibu, kama kuna lolote lingine unahitaji usisite kuja tena. Alipotoka kliniki, Sikitu alihisi afueni isiyoweza kuelezeka. Haikuwa dawa tu iliyompunguzia maumivu, bali ni mazungumzo, uhusiano na hisia za kuonekana kama mtu wa kawaida, si binti mfalme. Alijua kwamba angerudi tena, lakini sio kitu rahisi. Ilikuwa ni ya kuvutia sana kukutana kwake yeye na Jonathan. Unajua, sio rahisi sana Sikitu kutoka nje, lakini sio rahisi sana Sikitu kuweza kuwa treated na watu wengine kama mtu wa kawaida. Sikitu alizoea kuwa treated kama binti wa kifalme, Sikitu alizoea kuwa treated kama mtoto wa kifalme. Hivyo haikuwa rahisi sana sana kwa Sikitu kuweza kuona kwamba ameweza kutoka nje na ameweza kuwa ni mtu ambaye ni mtu huru. Unajua kitu gani ambacho kiliendelea? Nikusubirisha hadi sehemu inayofuata ama nikuendelezee? Bana wewe, ngoja nikuendelezee kidogo. Mahusiano yao yaliendelea kukua kadri siku zilivyozidi kusonga mbele. Jua lilichomoza na jua lilichwa. Sikitu alijikuta akivutiwa mara kwa mara kwenda kliniki kwa Jonathan. Kila ziara ilionekana kuwa na lengo la kutafuta ushauri wa kitabibu, lakini iligeuka kuwa ni jambo lenye maana kubwa zaidi. Hakuwahi kuishi uhusiano wa aina hiyo hapo awali tangu azaliwe, ama tangu ambapo alikuwa na kujijua kwamba yeye ni binti na ni binti ambaye alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano, ama ni binti ambaye alikuwa anahitaji kuwa na mtu fulani. Kwa kila mazungumzo, Jonathan alifungua mlango wa maisha yake. Jonathan alielezea ndoto zake, Jonathan alielezea changamoto zake, na kwa upande wake Sikitu, alianza kulegea. Sikitu alianza kufichua siri za maisha yake. Sikitu alianza kufunua sehemu ya maisha yake ambayo ilikuwa imefichwa na hata wale ambao walikuwa wamemkaribia, hakuna mtu ambaye aliweza kufahamu. Jonathan alitambua mabadiliko hayo, jinsi macho ya Sikitu yalivyong'aa na ambapo alikuwa akirembua na kulegea kila ambapo alikuwa akiongea kuhusu mambo yanayomgusa kwa dhati, jinsi sauti yake ilivyokuwa laini alipoongelea tamaa yake ya maisha nje ya kuta za kifalme. Sikitu hakuja tu kwa sababu ya dawa, bali kwa sababu ya faraja, urafiki na sikio lililomsikiliza. Jonathan alikuwa ni mtu msikiaji mzuri sana. Alimpa nafasi Sikitu ya kuweza kumsikia, alimpa nafasi Sikitu ya kuweza kufunguka na kuwa huru na kujiona kwamba si binti mfalme, bali ni binti kama mabinti wengine wa kijijini pale. Lakini pia Sikitu alitamani sana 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 kuweza kutimiza ndoto zake. Bali na kuwa binti wa kifalme, alikuwa ni binti mwenye ndoto na tamaa kama mtu yoyote yule.
Mchana mmoja jua lilipokuwa likitua na kukiacha kijiji kile katika mwanga wa dhahabu, Sikitu aliwasili kliniki huku moyo wake ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Siku za hivi karibuni zilikuwa nzito, zikiwa zimejaa mvutano ndani ya kasri, na Sikitu alihitaji mahali pa kukimbilia ili kuweza kujinusuru na majukumu ambayo yalikuwa na mkaba. Alipoingia ndani, Jonathan alikuwa akipanga mizizi ya tiba kwa umakini. Jonathan, Jonathan, sina kuita we Jonathan. Sikitu alimsalimia kwa sauti laini yenye joto. Natumaini sikukusumbua. Jonathan aliinua macho yake kwa kitabasamu. Lilichanuka usoni mwake tabasamu zuri, jambo lililofanya moyo wa Sikitu kudunda kwa kasi. Hapana kabisa, wewe sio mgeni tena, ni mwenyeji hapa. Wewe uko karibu kila wakati, unaweza kusaidiwaje leo? Sikitu alisita kwa muda, macho yake yalielekea sakafuni. Sijui hata nataka nini, lakini mimi nilikuwa nahitaji tu kutoka nyumbani na kuja kwako. Mambo huku yananiwia magumu. Jonathan alitikisa kichwa kwa kuelewa, akamwonyesha kiti kidogo karibu na kaunta. Njoo, kaa hapa, nitakutengenezea chai ya kukondolea msongo. Harufu ya mnanaa na mchanganyiko wa chamomile iliyoanza kuenea angani ilileta hali ya utulivu. Mara nyingi najiuliza, Sikitu alianza kwa sauti ya kufikiria, lakini nitaweza kuwa huru kweli mimi? Mimi nitaweza kuwa huru kuishi kutokana na matarajio yangu? Mimi nitaweza kuwa huru kutoka kwa mapenzi ya baba yangu? Mimi nitaweza kuwa huru maishani mwangu? Naona kama vile mimi ni mfungwa ambaye nimeshikiliwa katika kasri kubwa la kifalme. Jonathan alisimama kwa muda, akamtizama kwa macho yenye huruma, akamwambia, uhuru unaopenda ungekuwa ni uhuru wa namna gani Sikitu? Ikiwa ungeweza kuchagua chochote, ungetamani kitu gani? Ungetamani nini kikupate? Moyo wake ulidunda kwa nguvu kutokana na swali lile ambalo Jonathan alimuuliza. Akamwambia Jonathan, ningependa kuishi maisha rahisi, maisha simple, nikiwa na watu wanaonipenda na kuniheshimu. Na sio kuniheshimu tu kwa jinsi ilivyo ya kweli. Watu wengi wananiona mimi kama malkia, watu wengi wananiona mimi kama tu mtoto mfalme, lakini hawanioni mimi kama mimi jinsi nilivyo. Wananichukulia ama kunipa heshima ambazo sio zangu. Wananipa heshima kutokana na nafasi ambayo niko nayo. Natamani kujua mapenzi, natamani kujua kupendwa, natamani kujua hisia halisi, sio kwa mujibu wa wajibu, yani kwamba mtu anifanyie vile kwa sababu anajua mimi ni nani. Natamani kuwa na mipango, natamani kuwa ni mtu halisi, niwe ni mtu pure, mtu safi. Jonathan alimkazia macho kwa huruma, akasema, naamini hiyo siku itafika, lakini nikwambie tu, tamaa hiyo sio yako tu, ni tamaa ya kila mtu, haijalishi ya nafasi yake maishani. Kuonekana kwa jinsi tulivyo kweli sio majukumu tuliopewa. Unajua, mazungumzo hayo yaliendelea kwa urahisi sana, ni kama tu vile kumsukuma mlevi. Hawakujua kwamba masaa yalikuwa yakiendelea, lakini mazungumzo hayo yalionyesha uhusiano unaokua sana katikati yao. Kadri siku zilivyopita, uhusiano huo ulizidi kukua. Mazungumzo yao yalisheheni ndoto, mazungumzo yao yalisheheni hofu, mazungumzo yao yalisheheni matarajio, yakiwa na msingi wa mahusiano yaliyojaa ukaribu na upole. Jonathan alionekana kuwa mwanga wa matumaini kwa Sikitu, maana Sikitu alimwona Jonathan kuwa ni mtu aliyemwelewa zaidi kuliko mtu yeyote aliyewahi kukutana naye. Lakini pamoja na hisia hizo, Sikitu alikabiliwa na ukweli mgumu. Maisha yake yalikuwa yamefungwa kwenye kifungo cha kifalme ambayo Sikitu hakuyataka kabisa, huku Jonathan akiwakilisha kila kitu alichokitamani: uhuru, ukweli, mapenzi yasiyo na mipaka. Jonathan alitokea kuonyesha dalili kwamba anampenda sana Sikitu. Je, unataka kujua kilitokea kitu gani? Unataka kujua shaka ya mfalme Mgimba ilikuwa ni nini? Maana alikuwa ni mfalme mkatili sana mwenye udhibiti wa kila jambo linaloendelea katika ufalme wake. Hakuna siri ambayo ingeweza kufichika kwake. Lakini wawili hawa walikuwa wanaonyesha kabisa wako katika mahaba mazito. Je, kitu gani kitatokea? Mfalme huyu itakuwaje?